Yo, mtu anaweza ongelesha hawa Gen Z awaambie kuna kitu inaitwa resignation letter. Unapigia mtu, yo, mbona hujaingia job siku mbili, anakuambia mimi niliwaachia hiyo kazi yenu. Kuna mwingine alifanya job for 3 months only, akaquit. Akiulizwa anasema alikuwa anatamani tu iPhone na hakuwa na do, so alifikisha do ya iPhone akabuy, akawacha job. How do these kids operate? Wow.
Day to remind you that kama uko na job na umeajiri Gen Z, hizi vitu lazima ukuwe prepared on. Anaweza kukuacha anytime. Hiyo naye be sure. Na ufai kumcontrol vile unataka. That is number two. Number three, akikwambia wacha nifanye kazi online, mwache afanye kazi online hata akiwa home. Sasa. Number four, usiwahi mrestrict kutumia wifi. My friend, utajipata ukifanya hiyo kazi peke yako. Number five, saa hii apart from huyo Gen Z, hakuna mtu mwenye unaweza ajiri. Sasa, juma millennial wote, watu wenye wamezeeka, millennial saa hii wamezeeka. So Gen Z ndio tuko. So anytime umeona umeajiri Gen Z, always be humble. Anaweza acha job bila resignation letter. Na shtukia tu Gen Z amefanya kazi hivi na ashapata iPhone. Na the moment amepata iPhone ama Samsung yake anaweza acha job. So be careful.
Mnafanya kazi mpaka jioni on Friday. Why? Kwani nyinyi ni watu wa mjengo? Kwa nini unafanya kazi the whole day mpaka Friday? Leo ni Friday, ikifika saa 6 na dakika 1 sitaki kuona mtu kwa hiyo ofisi. Kila mtu aende ajivinjari, enjoy your weekend. See you on Monday fully energized, ready for
Leno, leta hii box ya hii fridge.
Niweke wapi?
Eh?
Niweke wapi?
Siweke kwa kichwa yangu, tuweke wapi?
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, imefika point yenye hey, mabosses wana complain kuhusu maGen Z. They are saying that Gen Zs are not serious people. Mtu anakuja anafanya kazi siku mbili, anatoka anaenda. Mtu anakuja anafanya kazi siku moja anaenda. Like yani those are Gen Zs. Hmm? Ni mbaya guys. Like Gen Z si mtu mwenye tunampigia tu kelele kwa kazi venye unataka. Like unajua one thing about Gen Zs ni watu wenye wanajua mambo ya technology, wanajua mambo na a lot of things. So it's hard to deal with them kwa sababu they know opportunities, wanajua mambo ya YouTube, wanajua every particular way of making money. So like hiyo job yako ati unampeleka mbio ati nini? Ndio maana by the way mimi hata kuona Gen Z hata kwa sites inakuwa ngumu, ati natembea tembea hivi napata ati maGen Z wanafanya mjengo. It's very hard. Yeah? Like yani hey, ma Gen Zs. Hmm? Sijui ni masomo mingi, sijui ni nini mingi, but hata resignation. Unajua venye tulikuwa tukiwa shule tulikuwa tunafunzwanga sijui unafaa uandike resignation, sijui unaandika aje ama unaandika letter of application. Gen Z anaanza na woza. Hmm? Whether you like it or not bana. Yani this is a generation and a half. Yeah? Yeah? Unasikia kuna mtu mwenye alianza kazi juu alikuwa anatafuta tu iPhone peke yake. Venye alifikisha pesa ya iPhone akajitoa. Listen to more people complaining about this story, then we'll come back and talk more about it. Don't forget to subscribe.
Employers, mmezoea kutesa millennials. How is it going with Gen Zs? How is it coming along? Unajua, first of all, millennials are loyalists. That these people who, when they start thinking about transitions, leaving your company, they first of all have to think about it for 6 months before they resign. Eh? Na kuja kuresign na kupea notice ya 2 months. Hata ana feel vibaya that ana leave company yako. You pay them kidogo and they're there, they're just loyal. Most of the millennials work, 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 work for some time before they think about transitions. Hmm? Hmm? How is it coming along? Mnalipa pesa kidogo lakini bado they take it. Mnawasomea kama watoto na bado wananyamaza. They actually choose their peace. Gen Zs. Hmm? Unamwambia salary, starting salary ni 20K. Anakuuliza pa? I hope ni per week. I hope ni per Unamwambia we are going to pay you 30,000. Anakuuliza 5 people interviewing me for a salary of 30,000. Hmm? Akitaka kuondoka leo, unamsomea kidogo hivi, anakuangalia, anakuambia it is over between us. Look at me well. Hmm? Well, I think it's a good thing that Gen Zs are teaching us how to love ourselves, how to prioritize ourselves, because tumeteseka kwa employ.
Fika part ya employment, millennials, kuna rules zingine bana mwezi tuwekea, mnatufinya tu every time.
Nasema eti ukue by maybe 7:30 asubuhi utoke 5 jioni. Hata sisi wenyewe Gen Zs, we also have some things to do. Naweza kuwa maybe tumetoka usherehe usiku, tuko hangover. At least kuwe na reasonable timing, kuwe 8 to 5 ama maybe 8 to 4.
These y'all are a different breed. So huyo alitumia email HR, okay? So akasema, "What's good, HR? What's good? Due to delayed salary, I have also delayed my effort till further notice. I won't report tomorrow until I am paid. See you when you see me. I'm just a girl." What? But honestly speaking, it makes sense. Like, if you're not gonna pay me on time, I'm gonna work after you pay me, you know? I'm just saying, like, but like, this is hilarious. This is hilarious.
Will not beg you to stay at work. You tell them to go, they will go. In fact, they are happy to. A certain chef was telling me about a day she went to work late, and her boss told her, "Now that you came late, you're going to have to go back home." And of course, being a Gen Z, she turned back to go home, and the boss told her, "You are being rude." I don't get what this boss was expecting. Was it that this lady was supposed to kneel and beg to stay at work? I think some bosses just trigger us to get an emotional reaction.
Worked with millennials. I have worked with Gen Zs. I'll be honest. I prefer working with Gen Zs. Only that you will need to understand perspective ya Gen Z ya life.
True.
I have been an HR somewhere where I was a HR for millennials. Manze, hawa watu watakukula kichwa. I am a millennial. I know tunaweza kukula kichwa. But kama kuna mtu atakuua na depression ni Gen Z.
Gen Z.
Gen Z nayo atakutandika akuue na depression na ajali na aache job kesho.
Kitu rahisi kama kuhire a Gen Z employee and maintain them only if you listen to these things I'm going to say here. Number one, they don't need you. In fact, they don't need the job. Wewe ndio unawahitaji. These people are sharp in AI, wako sharp na mambo za teknolojia, wako sharp na vitu zingine mingi, but they can really do without that job. Understand that, utakaa vizuri. Number two, unless it is very necessary, and this is a very corporate job yenye umempea, don't dictate their dress code. Wacha akuje na mommy pants, wacha akuje na whatever they want to wear, let them operate from their comfort. Usianze kudictate, oh, sijui lazima sijui skirt ikuwe wapi, sijui nini nini. You're going to lose that employee. Notice, nilisema hakuhitaji na hahitaji hii job. Sawa sawa. Number three, if you can, na hiyo kazi yako ina dictate, allow these people to report in the hours of 9 to 10. Hii mambo ya 8-7 ni yetu millennials. How wana operate vizuri after the morning. So unaonanga morning inaishanga hapo 10 ish hapo. Alafu sasa jioni una make sure umeongea na yeye, unamwambia kama umeingia hii time, unaweza manage kudelay hadi hii time, because these people, they operate very well during the night. Okay? So kama job yako inakubali, do that, baby girl. Finally, kama huyu mtu anataka kupiga tots akiwa kazini, usishindilie, as long as hakunywi kwa macho yako, okay? I know that one is very, very difficult, but my dear millennials, allow huyo mtu apige tu shots twake. Watabeba, na hata ukijaribu kumonitor watabeba. So you just give yourself peace, understand you need the Gen Z employee, they don't need you. Hebu muniambie kama kuna yenye nime.
This is a good time, manze. Si ile time yenye ati sasa ulikuwa unateseka kwa kazi ati alafu unajua one thing about Gen Zs pia, they don't have family, they don't want kids. So haiwasumbui ati sasa toto watakula nini ama nini though. Wajali because they don't even want that. Kama kuna kitu yenye wanaogopa ni familia. They fear kids, they fear family. So they don't have something to keep them there. Ni noma, guys, ni noma, it's bad. Ni noma. Yani this is in generation and a half. Na tukiendelea hivi, trust me, next generation haitakuwa. Juu hii generation, population itakuwa chini sana. Kwa sababu hii generation haitaki kitu yoyote to do with kids, haitaki kitu yoyote to do with anything. Hao wako tu wapate tu pesa ya wifi na simu, wako tu sawa. They can go and look for money in other ways. No, zero pressure, zero pressure. Hao wanaga pressure. Those are the Gen Zs. Ni noma. Generation yenye imeenda shule wakasoma. Wacha tu. Hapa hakuna kukaziwa. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this particular video. See you in the next video. Goodbye.